Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu, watu wa Mungu. Ninakuja tena leo ili tuweze kusoma neno. Nia ya kusoma neno ni kujiweka ukaribu na Mungu, kwa sababu unapozoea maandiko matakatifu, basi Mungu anakupa maarifa ya kumjua yeye, pia kujua yapi ni maovu na yapi ni mema. Mungu atakutakasa, atakupa neema zake na kukupa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu uweze kuvumbua mambo yaliyofichwa. Ndio maana anasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Maarifa tunayapata katika kusoma vitabu vya Mungu. Kwa hiyo ninapowakaribisha katika kusoma neno, sitaki kuwachosha, tunaweza tukachukua neno moja tukasoma, kwa sababu ukisoma vichache ndio vinakaa zaidi katika kichwa na kuelewa zaidi. Mungu ametupa andiko la leo, ni Yeremia 17 mstari wake wa 5. Tunaweza tukasoma ili tusiweze kutoa maneno yetu kutoka kichwani. Yeremia 17, kama kawaida nilisema Biblia yangu wanatumia simu. So acha tusome Yeremia 17 mstari wake wa 5. Nimefika hapa. Inasema mstari wake wa 5 hii hapa. Bwana anasema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyo wake umemwacha Bwana. Kwa hiyo Bwana anasema anamelaaniwa yule mtu ambaye anamtegemea mwanadamu, Anamtegemea mwanadamu, moyo wake ukiwa umemwacha Bwana. Kivipi? Leo hii watu wengi wanapopata matatizo hukimbilia kwa waganga wa kienyeji na kumwacha Mungu. Watu wanakimbilia vitu vya dhambi ili kujinusuru kuliko kumtegemea Mungu, kumwomba Mungu awanusue katika mambo hayo. Wanakosa subira ya Mungu na kuona ni heri haraka ya kishetani. Ndugu zangu, wa kwanza wa kumtegemea tujifunze kwamba ni Mwenyezi Mungu, sio mwanadamu. Kumbuka, mwanadamu ameumbwa na Mungu. Kila kitu unachokiona kimeumbwa na Mungu. Inakuwaje wewe tegemezi lako liwe mwanadamu zaidi kuliko Mungu? Ina maana unamdharau aliyekuumba, unamdharau aliyekuumba, Unamheshimu aliyeumbwa na aliyekuumba. Tuwe watu wa kujifunza na kuelewa maandiko. Tuombe sana Mungu atupe neema, baraka zake, tuweze kutambua uovu huu. Unapomtegemea mwanadamu, ndio pale utakuja kupokea manabii wa uongo na kuwapokea kwa mikono miwili, kwa sababu umekosa maarifa ya Mungu. Ndugu, tuwe tunasoma maandiko matakatifu. Mungu aweke macho ya rohoni, amkaribishe Roho Mtakatifu katika hekalu lako. Safisha hekalu lako, usitegemee waganga, mtegemee Mungu, usimtegemee mwanadamu. Usikubali mwanadamu akuongoze kwa kila kitu. Mwanadamu akikuongoza atakunyanyasa kwa vitu anavyokupa. Mganga, ukimtegemea mganga utakuwa mtumwa wake. Kila unachokipata utamkumbuka mganga wako.
Ni bora umkumbuke Mungu wako, kwa sababu utakuwa umejiwekea hazina yako ya kesho katika ufalme ujao, ufalme wa Mungu wa mbingu. Kwa maneno haya nisitake kuwachosha sana, ila natumaini hili neno likawe la baraka kwako na likakubariki. Wapenzi wa Mungu, watoto wa Mungu, niseme amen. Tukutane kipindi kijacho. Bye bye.